Mambo mawili tu, kuna ndugu zangu wamekusia mambo na reforms ya kahawa. Juzi tulikuwa mambo ya majani chai hapa, and we have agreed that with you and the president in the collective agenda of guarantee minimum returns. Pia mambo ya mahindi lazima tuangalie sawa sawa. Your Excellency, unajua wale wanaotabiri ama scientists wa mambo ya mvua wamesema iko El Nino. Ndauliza tu Bishop kama anaongea na Mungu kama kuna El Nino. So we have the scientific part, but we don't have the spiritual part. What we are doing, Your Excellency, unajua tuna harvest mahindi saa hii na unajua itakauka sana. So we want to agree with you, let the government provide dryers. Hawa wakulima wa kupanda mahindi katika kaunti yetu ya Nandi, Trans Nzoia, Uasin Gishu wapate mahali pa ku dry their maize. Number two, Your Excellency, najua kuna bei serikali imetoa, lakini ukifanya bei ya mahindi gunia moja, ukifanya moja kuzalisha is 5500. So ile 4000 tumetupea lazima tuongee kidogo, na unajua tunaongea tukiona shares yetu ndio tuone, because if you are producing 5500 at 90 kilos. Number three, Your Excellency, pia hii ukiona nafaka yote, ndengu, hii zingine viazi ni 50 kilos, lakini ikifika mahindi inakuwa 90 kilos. Hapo lazima tuongee hiyo ikuje 50 kilos, tuuze hata ile bei ambayo inatosha kuzalisha chakula kulingana na mujibu wa mkulima wa kawaida. And that is the position. Ile mambo ya chai tunangojea. Ile mambo ya kahawa, Your Excellency, najua World Bank walikuwa wametoa 10 billion mwaka ile finance year. Na wakati hiyo 10 billion tu ya Nandi na hata mpaka Bungoma penye speaker wangu anatoka ambaye ni governor sai, hatukupata hiyo pesa ya Coffee Cherry Fund. Hii 10 billion ambayo inakuja, Nandi lazima wapate share ya 10 billion Coffee Cherry Fund. Tukipitisha coffee bill kule Senate, tuweke coffee fund tusaidie kuzalisha wakulima wetu, Your Excellency. Your Excellency, nimesikia mambo ya barabara na hapo hapo ndio ngumu kidogo, kwa sababu Bishop my brother Koriru ananiambia kuna barabara ya kwenda mbinguni, lakini hii yetu ya Nandi tutakwama, tutakupata ulishatangulia mbinguni. You know why, Your Excellency? Zile stall projects zote zimekwama. Ukienda Mosop, Mgwenje, Sumei mpaka Aldai yote, Your Excellency, what you are requesting, kama umepea mtu contract tender, huyo contractor maintain the road as you provide them with mobilization fund, ndio hao wananchi wetu watoe waweke mazao penye inatakana, Your Excellency, because haipitiki. Na wakati ya special fund naona watu wanaongea hapa wanaogopa kuambia ukweli. Every county got 400 million kwa special fund ya KeRRA, lakini Nandi got the least with 52 million, 56 million, sijui 52. I think hapo sijui it should be 520 or 52, labda utanyoroshea. Alafu kuna mtu hapo amezubaa ule mtu yetu ule ya KeRRA ashiki simu ya mtu, so tuko tu clarification, kwa sababu if every county is getting 400 million, Nandi should get 560 because unakujanga kila siku, ndio tusikusumbuange na mambo mingi. And I think I want to be honest, huyo mtu wa KeRRA, Your Excellency, ni mtu yako na ni mtu ya serikali, mwambie arekebishe, aweke zero tu ikwe 560 million na tutashukuru Mungu. Ya mwisho, Your Excellency, ni mambo ya wakimbiaji. Tunataka tushukuru kwa sababu nimeona courtesy of you mumegazette stadium ambayo itajengwa hapa Kapsabet. This is the home of champions. Wale unawaita world beaters wote kaunti yao ni hapa. So tunataka ile support ya stadium iende sawa sawa, ndio hawa vijana wapate nafasi ya kukimbia athletics, volleyball, football. Hii kaunti yetu, Your Excellency, is a county that is very special in terms of sports, ambayo tunashukuru Mungu. Ya pili ya mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ni mambo ya delocalization. Nafikiri tulikuwa tumekubaliana hii mambo ya delocalization ya walimu itoke, lakini nimesikia na nimeona nikiongea na watu yangu na madeputies wametoka mbali. Your Excellency, I always ask a reason. If somebody has 5 to 3 years to retire, sio mtu akaribie nyumbani azoeane na villagers, aende kanisa, ajue, unajua wengine walishatoka kanisa, ajenge kanisa, ajitayarishe kwa barabara ya kwenda mbinguni. Lakini sasa ukichukua huko Marsabit, uchukue Malindi, uchukue, Your Excellency, hii mambo ya delocalization, let the teachers work where they want for the convenience and the benefit of our people. Na hiyo ni, Your Excellency, ndio muhimu tunapoelekea Koitalel Samoei celebrations. Ulikuwa umeniambia, ulinipea assignment nilete ripoti.
Nimeleta ripoti kwa ofisi yako to discuss ile Talai historical injustices for the benefit of our people. Finally and finally, nimesikia ndugu yangu amegusia mambo ya miwa. Najua kule Senate sugar bill imekuwa read the first time. Your Excellency, unajua wakati rais alisema mmefutilia 117 billion ya mambo ya sukari. As Nandi, we are beneficiaries because Chemelil is the nucleus of Nandi. Na hizi ma factories ya government. So the biggest beneficiaries are the people of Nandi and Kericho. Ingawa dada yangu alikosea kidogo kusema tunapigana hapa. Hii Nandi ni mahali ya amani. Penye vita iko ni huko Kericho na Kisumu. Bwana asifiwe. Sisi tu tunangojea barabara ya kwenda mbinguni. Sisi tunapenda kila mtu. We promote amiability in this city and in this county, Your Excellency. So sisi ni watu ya amani. Hatuna shida kabisa na mtu hapa. Border yetu Kisumu na Nandi iko A1. Hata watu wameoana huko, hata mwingine unapata anaitwa Kipkemboi, lakini ukiona sura yake si yetu, lakini tunakubali tu kwa sababu tumeleta ile pamoja ambaye kila kitu ambaye. Ya mwisho, Your Excellency, kabla sijarudisha program, mimi nimeona magazeti and we want to tell you we have absolute faith in your leadership and the president. We have. Nimeona wengine wameandika kunaendaje, kunaenda kuzuri kwa sababu Kenya uchumi inaenda kwenda mbele. We umeshikilia mlima. We don't doubt the leader of Mount Kenya except Rigathi Gachagua. Ndio leader na ni deputy president ya Kenya. Na wewe endelea kushikilia mlima. Na nimefurahi, nimesikia juzi umesema jana Meru kuwa unatafuta wale walikuwa wameenda Azimio wakapotea njia. Nataka nikupea assignment ya hapa nyumbani na Rift Valley. Ukimaliza Mount Kenya kutafuta wale walikuwa wamepotea njia, kuja tutafute sisi pia wale walikuwa wamepotea njia, tuwapatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, si mtaka kitu, tuweke kwa laini na nyuma ya rais. And that is what we want to show you. Continue coming. We will continue to support you. Najua watu wa media wanashangaa, wewe endelea kukuja. Umeambiwa hata iko shamba hapa, tumekupatia ofisi, iko wazee ya kubariki wewe, so usikuwe na pressure. In fact, where you should enjoy coming is Nandi, because we believe in you and we give you unconditional support. Hata ile tour naona kuna governor ameniandikia barua mrefu kama ya mapenzi kusema ati yo Cherargei mbona anasema huko. Your Excellency, uliona huko Nyanza watu walihama wako kwa UDA, watu wako nyuma ya naibu ya President William Ruto na wewe, kwa sababu they believe in the brand of politics of development in this republic. So we don't take it for granted. So ndajibu yeye baadaye tu at my luxury time, tuangalie ile alafu ile ya miaka ingine ile bado usijali, najua watu walikuwa wameshtuka nime nini nini hapo, lakini hata hiyo miaka 7 ni ile miaka ya Biblia. So we want to thank God and we want to be grateful kwa sababu sisi tunataka tusukume agenda ya kwenda mbele. Asanteni sana. Ni ya mwisho kabla sijasahau, bado tuko na vita, nimeona ngao hapa, bado kuna pombe mingi chafu zinaingia katika kaunti ya Nandi. Your Excellency, na nasema mbele ya kanisa, kuna maofisa wa ngao bado wanalala, na ulituambia kwa sababu pombe isipotolewa huyo mtu anafutwa asiende mahali pengine kuuza pombe. We have pombe chafu inatembea hapa town, vijana yetu ukikuta saa 6 hawaendi mbele wala nyuma. Na sisi tunataka numbers, hata wakienda kwa kitanda vile unasema hawalali juu ya kitanda, wanalala chini ya kitanda, na mama ako hapa, tutapataje kura ya kwenda hapo mbele na kujenga mbele? So Your Excellency, the fight against illicit brew, we cannot relent in the fight against it. Na wewe utuongoze kama jeshi, na hawa ni kanisa mpaka bishop. And I want to call upon the church, Your Excellency, you direct that they partner with Ngao. We must finish mambo ya pombe. Unajua mimi, Your Excellency, mimi ni truthful man. Mimi nasema vile iko. So please, the crackdown on illicit brew must continue for the benefit of us and for the benefit of the generations that we go in future. Big up Nandi, achamake amakwaki age tugul nemie. Achama kabisa nemakimwoe lakwa nebo kapchi. Ako momake ki. Niruhusu tu niseme kwa kilugha kwa sababu kulikuwa na mambo. Ngabo kere karekta arap Ruto yem Nyanza. Akipkokoito ki kole. Kwachek boror kimi ketolde mo. Chechok kengen koketet mi koima. Nekit kesutu Ako kimukotep nebo Kalenjin kole kikeyai no anan ko no. Mi tuguk chechang chebo oratinwek, chebo silangesiek, chebo kasisiek chekikesir lagokchok. Makonye kibarkan eng yu asikokerech Kapsome anan ko Kapkasemberian chebo Kong'aek asikomanyech eng yobo tai. Ameche asomok eng kaming'inetab kei eng Jeiso nesobe koikeny. Momake ki kokotet Arap Ruto emoni kot korat kokas maat. Akoitu tuguk chekororon chekenyoru ko ki county nebo Nandi. Ndakimwoe tuguk chekikwai Arap Ruto ak chemeche kwochi bororietab Nandi ak Kalenjin ko koimeni. Lakini ongesochi omakeneb kele ini chun kityo kidogo kikenken kole kidogo namna hii namna hii kekweri kuyo kikenken ngo kole namna hiyo kelechi, lakini chebo gaa komi komie, mi tabot kinemu akindei ma kot kotebi. Kakekas biikab gaa. Kakekoshine. Sasa Deputy President nilikuwa nasema hii mvua ya El Nino tupande maharagwe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tupigie seneta wetu makofi.